Mada yangu ni miaka 41 kuzaliwa kwa CCM kumetimiza malengo ya ASP na TANU. Ni swala, ni mada ndefu sana, ni pana sana, na siwezi kuitapa kama naweza kuelezea yote. Kwa hivyo nitajitahidi kueleza yale ambayo nahisi kwangu mimi ni muhimu. Kwanza nataka tuzungumze juu ya maneno matatu muhimu ambayo yametumika kwenye swala hili: kutimiza malengo. Nini maana kutimiza? Nini maana malengo? Malengo ni kusudio la jambo ambalo unataka ulifanye, bado hujafikia mwisho wake, unakusudia tu. Kwa hivyo malengo ya ASP na TANU walioweka miaka hiyo, je, CCM yanatekeleza? Nasema malengo na kutimiza yanatekelezwa na mamlaka inayohusika. Sasa nataka nianze mimi kwenye malengo hasa yanatokea wapi? Kwa maoni yangu, malengo lazima kuwe na tatizo. Kulikuwa na matatizo Zanzibar na bara, ndipo malengo yakawekwa. Matatizo haya yanatokana, malengo haya na matatizo yalikuwepo, na wawekaji malengo hayo ni chama cha siasa. Kwa hivyo lazima tuelewe kwamba nini maana ya chama cha siasa. Ni mkusanyiko wa watu, si makumbi, watu, binadamu wamekusanyika pamoja, wanajitolea kwa nafsi yao, hawalipwi wengi wao, wenye fikra, mawazo yanayofanana, kwa lengo lao nini? Kushika dola.
Kielelezo cha mwisho, naomba kuzungumzia hoja wanaoisema wapinzani kwamba Zanzibar tulikuwa na kiti Umoja wa Mataifa. Hatukuwa na kiti. Utawala wa wafalme miaka 12 hatukuwa na kiti Umoja wa Mataifa. Serikali ya 63 niliyokupa, marehemu Ali Muhsin na babangu Mama Shamte walikwenda Umoja wa Mataifa 63 Juni, walikwenda kuiombea Zanzibar ipate kiti cha Umoja wa Mataifa. Hii hapa picha, na hizo ndio tunazogawa sasa hivi. Hapa anaomba kiti cha Umoja wa Mataifa. Aliporudi Zanzibar 63 hakuwahi kujibiwa Umoja wa Mataifa kama kiti tumekipata, nchi ikapinduliwa.
Mtu anakuja na hela zake, anatoka kwenye machimbo, anasema nataka kuwa mwenyekiti wa mkoa. Na unamuuliza mkoa unafananaje? Na kazi ya mwenyekiti wa mkoa ni nini? Anasema hiyo sio shughuli yangu. Wajumbe wako wangapi? Laki moja moja vipi nikiwapa? Zinamuwashawasha, anatoka kwenye machimbo. Anataka uongozi kwa pesa. Hapa ni dosari katika demokrasia ya CCM.
Mheshimiwa Sira amezungumzia misingi na kanuni mbalimbali za kutekeleza demokrasia. Amezungumzia demokrasia inapatikana vipi? Ni mamlaka ya watu. Watu ndio wanaochagua serikali, na katika hao watu wanaochagua serikali kwa Tanzania ambao tuko milioni karibu 40, asilimia kubwa ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio walioweka serikali madarakani ambayo sasa tunatekeleza ilani yake. CCM oye!
Lakini tunapozungumzia uchumi wa viwanda, tunajenga uchumi wa viwanda, maana yake ni ile thamani ya mnyororo. Kwa hiyo tunaanzia kwenye malighafi, tunaenda kote kuongeza thamani ya bidhaa zetu mpaka kwenye viwanda vikubwa.
Angalieni eka, mashamba yalikuwa ya karafuu na mashamba yote ya Zanzibar yalikuwa yakimilikiwa na wenyewe wenyewe. Hasa unapozungumza viwanda unaanzia kwenye kilimo, kwa sababu vile vya kilimo ndio vinaingia kwenye viwanda. Na ndio maana serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar la mwanzo alifanya Mheshimiwa Mzee Abeid Amani Karume mwasisi wetu ni kuweka eka tatu tatu kwa wananchi. Walikuwa hawana ardhi wananchi.
Kwa sababu unajua nguvu kuu ya uchumi, uwe na ardhi, uwe na watu, uwe na mtaji na kadhalika. Hawakuwa nayo.
Tunajua wenzetu wanapenda kuhubiri zile sera ambazo haziendeani na amani sana. Mimi nimesema siku zote nitakazosimama nitazungumza na nitahubiri amani, mshikamano, umoja, utulivu na maendeleo ya nchi hii. Na wabembeleza sana ndugu zangu wengine, muendelee na hilo, lakini sio kwamba mengine hatuyajui. Samaki hafundishwi kuogelea. Sisi moyo hilo nalisema mbashara.